Wakati mwingine tena Mungu ametupatia kuweza kusikia sauti yake kupitia neno lake. Tunamshukuru Roho wa Mungu kwa jinsi ambavyo ni mwaminifu kila wakati akitupatia ujumbe na kuweza kusema nasi. Na siku ya leo ujumbe ambao tunaenda kujifunza unasema jinsi Mungu anavyoweza kuwa upande wako. Jinsi Mungu anavyoweza kuwa upande wako. Na maandiko yetu ya msingi tunayapata kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 16 na 17. Lakini pia tunapata maandiko mengine kwenye Agano Jipya, kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 31 mpaka 32. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Kwenye Warumi 8:31-32 tunasoma hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu neno lako ni kweli, neno lako li hai, neno lako lina uwezo wa kuleta mabadiliko unayokusudia katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo wa Roho wako Mtakatifu aliyetuongoza kusoma vifungu hivi vya maandiko ambavyo ndivyo vinatupatia ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, kiongozi, awezaye kutufundisha na kututia katika kweli yako. Achukue nafasi sasa ili tuweze kuelewa kile ambacho umekikusudia. Tunajua pasipo Roho wako Mtakatifu sisi hatuwezi kuelewa, kama ilivyo kwa yule toashi hakuweza kuelewa mpaka pale Roho wako Mtakatifu alivyomfunulia mtumishi wako Filipo akaweza kusema naye, na maandiko yanasema yule toashi wa Kushi aliweza kuelewa yale maandiko, na baada ya kuelewa akachukua hatua ya kutendea kazi yale maandiko, na maisha yake yakabadilika, akaondoka akiwa na furaha kubwa. Mungu, tunaamini baada ya neno hili furaha yako ambayo ndio nguvu yetu itakuwa kwa kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu, kwa sababu wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu unayeinua, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Jinsi Mungu anavyoweza kuwa upande wako. Haleluya. Haleluya. Maandiko ambayo tumeyasoma ukianzia kwenye Wafalme Wa Pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 17 ni habari ya Elisha na mtumishi wake baada ya kuzingirwa na maadui usiku wakiwa wamelala. Asubuhi mtumishi wa Elisha alitoka nje, na baada ya kutoka nje akakuta majeshi ya maadui zao wa Shami yakiwa yamewazunguka, yakiwa yamewazingira tayari. Na baada ya mtumishi wa Elisha kuona vile, alirudi ndani na kuona kwamba basi maisha yao yamefikia mwisho, kwa sababu aliporudi ndani anamwambia bwana wake Elisha, ole wetu, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye mtego wa adui, tayari tumeshazingirwa tayari na hakuna namna yoyote ile. Lakini tunaona majibu ya Elisha kwa mtumishi wake, anamwambia kwanza, haonyeshi kushangazwa kwa sababu alikuwa anajua. Unajua hata kama umelala usiku, kwa macho haya ya kibinadamu unakuwa umelala, lakini kuna macho mengine ya kiroho ambayo yanakuwa macho. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho, Nabii Elisha alikuwa anajua kinachoendelea. Alikuwa anajua ya kwamba tayari wameshazingirwa na tayari Mungu alishakuwa upande wake kama ambavyo neno la Mungu linasema. Tunaweza kuelewa hilo kutokana na majibu ya Elisha akimwambia mtumishi wake. Anamwambia usiogope. Haleluya. Jambo la kwanza anamwambia usiogope, anamtoa wasiwasi. Kwa sababu baada ya kuona yale majeshi ya adui, mtumishi wa Elisha aliweza kuogopa sana. Kwa hiyo Nabii Elisha jambo la kwanza analolifanya kwa mtumishi wake, anamshushia ile pressure. Anajaribu kushusha ile pressure, ule mshtuko alioupata kwa kumwambia usiogope. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope. Na baada ya kumwambia hivyo usiogope, anampa na sababu ya kutokuogopa. Anamwambia sababu ya kutokuogopa. Na sababu hiyo anamwambia, hao maadui uliowaona wewe kwa macho ya damu na nyama umewaona ni wengi, lakini walio upande wetu ni wengi kuliko wale uliowaona. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anamwambia wale uliowaona si chochote, si kitu kulingana na jeshi tulilo nalo. Na kwa sababu yeye tu alikuwa tu bado hajawa na uwezo wa kuona zaidi mambo yaliyofichika katika ulimwengu wa roho, Nabii Elisha anamuombea ili apate kuona. Akamuomba Mungu, anamwambia, Bwana, mfumbue macho yake ili apate kuona. Yale macho ya rohoni ambayo pia Nabii Elisha alikuwa nayo yaliyomwezesha Nabii Elisha kuona. Anamuomba Mungu, anamwambia mfumbue macho yake apate kuona. Ukisoma katika nyaraka za Mtume Paulo anapoyaandikia makanisa, pia anayaombea makanisa ili macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru, wapate kuelewa tumaini la wito wao jinsi lilivyo kuu na la kupendeza. Kwa hiyo Elisha anamuombea mtumishi wake apate kuona upande ambao uko nyuma yao. Haleluya. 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 Anamuonyesha kwamba huo au maadui uliowaona ni upande mmoja wa maadui, lakini unatakiwa kuona pia upande wa Mungu. Na upande wa Mungu anasema walio upande wa Mungu ni wengi kuliko walio upande wa maadui. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na anamhakikishia mtumishi wake ya kwamba walio upande wa Mungu ni wengi na kuna nguvu kubwa iliyo nyuma yao. Haleluya. Wana nguvu kubwa iliyo nyuma yao. Sijui kama hili neno backup kama litakaa vizuri hapa, backup. Yaani unaweza kukuta kuna mtoto tu mdogo anakutukana, si ndio? Anakutukana, mtoto tu mdogo anakutukana. Unashangaa huyu mtoto ananitukana, anajiamini nini? Au anategemea kitu gani? Na anapokutukana utajua nguvu yake ukimgusa. Utajua nguvu yake anayoitegemea ukimgusa. Kwa sababu inawezekana yeye ni kama chambo tu, yuko pale tu kuchokoza, lakini kuna nguvu anayoitegemea. Kuna msemo unaosema ukiona paka anaunguruma kama simba, ni paka tu mdogo sana, lakini unaona anaunguruma, anaigisha sauti ya simba, hata kutishia wanyama wengine ambao ni wakubwa na wana uwezo kuliko yeye. Wanasema ukiona paka anafanya hivyo, kuna nguvu anayoitegemea, sio bure, au kuna kitu anachokitegemea. Na mara nyingi anapofanya hivyo, kuna kuwa na mahali atakapokimbilia, au anajua kuna msaada ambao utatokea kabla hajashambuliwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hawa askari wa usalama barabarani. Najua Mungu ameumba watu tofauti tofauti.
Kuna wanene, kuna wembamba, kuna wafupi, kuna warefu, kuna hata wale wanaitwa mbilikimo. Mbilikimo si anaweza akawa askari wa usalama barabarani, lakini anawezaje kusimamisha magari makubwa kama semi-trailer, gari kubwa kabisa? Akisimama barabarani ananyosha mkono na kuelekeza gari lipaki pembeni. Na haijalishi hata kama ni mbilikimo, hata kama ni mfupi sana wa kimo, lakini lile gari, yule dereva anaendesha lile gari kubwa atatii. Ni kwa sababu kuna nguvu iliyoko nyuma yake inayomsimamia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna upande unaomsimamia. Na ukitaka kujua nguvu alionayo, mdharau, kwa sababu tu ni mfupi. Au mfanyie lolote unalotaka kufanya. Kama sio, baada ya muda utashangaa karandinga linakuja na kikosi kizima cha askari wengine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kila mtu kwenye iwe ni huduma au kazi yoyote anayoifanya, kuna upande wenye nguvu anaoutegemea. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kufanikisha ile kazi yake, kuna nguvu inayomwezesha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiyo nguvu ndio tunasema kwa maneno mengine ni mamlaka aliyopewa. Ile mamlaka aliyopewa ndio inayomfanya awe na nguvu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 18 mpaka 20, tutasoma. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Tunaona ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake baada ya kuwapatia mamlaka. Alipowatuma au alipowapatia huduma hii, alikuwa anaelewa vizuri mazingira watakayokutana nayo wanafunzi wake. Na ndio maana anasema, natazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa maneno mengine tunaweza kusema Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba nitakuwa upande wenu. Haleluya. Nitakuwa nyuma yenu. Lakini maandiko mengine yanasema Mungu pia hutenda kazi ndani yetu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Sio vinginevyo. Kwa hiyo hiyo nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu na mamlaka ambayo Mungu ametupatia inatuhakikishia ya kwamba Mungu yupo upande wetu. Haleluya. Na ndio maana sasa Mtume Paulo anapoandikia Warumi anasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Anauliza swali. Kama Mungu tu akiwa upande wetu ni nani zaidi ya Mungu? Kuna anayemzidi Mungu? Hakuna. Kwa hiyo kama huyu Mungu atakuwa upande wetu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kama huyu Mungu atakuwa upande wetu, kama ilivyo kwa mamlaka nyingine tu, tunaona hata hizi mamlaka zilizopo duniani hapa, zilizowekwa hapa duniani zinakuwa na nguvu kwa sababu ya mamlaka tu za hapa duniani. Sasa Mungu ni mamlaka iliyo kuu kuliko zote. Na ndio anasema kama Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu aliyekuwepo, Mungu aliyepo, Mungu atakayekuwako milele na milele, yeye ambaye ni Alfa na Omega, akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Majibu ya maswali haya kuonyesha ya kwamba hakuna kama Mungu, hakuna wa kufanana na Mungu, hakuna wa kulinganishwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo sasa tunaona upendeleo wa Mungu jinsi alivyoweza kutuumba wanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeumbwa kwa namna ya kipekee sana. Na kwa sababu tumeumbwa kwa namna ya kipekee sana, Mungu ametuumba ili tuweze kumwabudu yeye, ili tuweze kumtumikia yeye. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka 27 tunasoma hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanadamu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kisoma pia kwenye Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 mstari ule wa 14. Zaburi ya 139:14. Tunasoma hivi: Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona maandiko hayo Yanayoonyesha uumbaji wetu sisi wanadamu kwamba tumeumbwa kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kushangaza. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo Mungu ametuumba ili tuweze kuyafanya mapenzi yake. Haleluya, ambayo ni kuupendeza moyo wa Mungu. Hilo ndio kusudi ambalo Mungu ametuumba kwa namna ya kipekee, na tuweze kumtumikia, lakini pia tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anapoangalia lile kusudi lake la uumbaji, tunaona ya kwamba liliharibiwa na uasi wa Edeni, liliharibiwa na dhambi. Dhambi ilipoingia kwa baba yetu Adamu wa kwanza, ikaharibu ule uumbaji. Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, Mungu akakaa pembeni mpaka pale alipofanya upatanisho wa kumpatanisha yeye na Adamu wa kwanza kwa njia ya damu ya wanyama, kama maandiko yanavyosema hapa katika Torati, vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo baada ya Mungu kufanya upatanisho wa dhambi na mwanadamu, ndipo tunaona sasa Mungu akaendelea kusimama upande wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tangu wakati huo Mungu amekuwa, kutokana na dhambi, Mungu amekuwa akitafuta watu wenye sifa ambao atasimama upande wao. Haleluya. Ataweza kusimama upande wao, watu wenye sifa. Wakati ule Yusufu alipokuwa kule utumwani Misri, alipokuwa gerezani, tunaona Mungu akamwotesha ndoto Farao. Na Farao alipoota ile ndoto akawashirikisha wenye hekima wote, wachawi na waganga wa Misri, lakini hawakuweza kumpatia tafsiri ya ndoto ile. Lakini tunaona yule mfungwa aliyefungwa pamoja na Yusufu gerezani, baada ya kuachiliwa na kukaa miaka miwili, akakumbuka ya kwamba yeye alitafsiriwa ndoto na Yusufu. Na ndipo alipomwambia Farao kwamba kule jela kuna kijana wa Kiebrania anaitwa Yusufu, aliweza kunitafsiria ndoto. Kwa hiyo ukimpata huyo ataweza kutafsiri ndoto yako pia. Na tunaona baada ya Yusufu kuletwa kwa Farao, akaweza kumtafsiria ile ndoto, na akutafsiri tu ndoto, bali alimpa na maelekezo ni kitu gani kinahitajika kifanyike. Na tunaona Farao anasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kwa hiyo tangu anguko la Edeni, hitaji la Mungu ni watu wenye sifa wanaoweza kumtumikia kama ilivyokuwa kwa Yusufu, Lakini wanaoweza pia kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anapopata watu wa jinsi hiyo, anawahakikishia kama alivyowahakikishia wanafunzi wake wakati anawapa agizo kuu, anawahakikishia ya kwamba atakuwa upande wao katika mazingira yoyote yale, katika hali zote. Unajua Mungu si mwanadamu. Mara nyingi watu wanaweka ahadi kwenye ndoa, anasema kwa shida na raha. Ni rahisi kusema hivyo kwamba kwa shida na raha nitakuwa tu upande wako, lakini unaona mambo yanapobadilika, pengine inaweza ikatokea mtu mmoja akapata ajali, akapata kilema cha kudumu na kilema kibaya sana, labda ni mwanamke. Mwanaume anasema mimi basi, kwa sababu umeshapata hiki kilema, mimi ndio tufikie hapo, ngoja nikatafute mwanamke mwingine. Sasa hao ni wanadamu. Ameahidi ya kwamba atakuwa upande wako, lakini inafika mahali hawezi tena kuwa upande wako. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, nimempata asiyebadilika. Ni Yesu tu asiyebadilika. Ndugu na jamaa wanaweza wakabadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Kwa hiyo tunaona Mungu akiwaahidia wanafunzi wake, anawapa ahadi watu walio upande wake. Unajua mambo hayatokei kwa sababu gani? Wakati mwingine watu wanachukua hii mistari au wanachukua neno la Mungu, Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Sasa unatumia hilo neno, ni kweli wewe una sifa kama za wale ambao walikuwa upande wa Mungu na Mungu akawa upande wao? Tunaona ili andiko analosema, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hilo andiko anawaambia watu ambao kweli walikuwa upande wake. Alipokuwa hapa duniani walichagua maisha yao, waliamua kuyaweka kwake. Na sasa anapoondoka anawaambia, na tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na hapo ndipo neno sasa linatenda kazi. Linatenda kazi kwa wahusika. Ndio maana hiyo mamlaka waliopewa walipewa ni wanafunzi. Na ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema kulikuwa na wana wa Skewa. Walipoona wanafunzi wa Yesu wanatumia jina la Yesu kutoa pepo na pepo wanaondoka, na wao wakaigiza, na wao wakakemea pepo, wakasema tunakuamuru wewe pepo utoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Na mitume au Paulo. Sasa unaona, kwa sababu hakukuwa na nguvu iliyokuwa upande wao, maandiko yanasema yale mapepo yakawarukia, yakawaambia, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Kwa hiyo wale walikuwa wanajipa, wanatumia neno ambalo aliwahusu. Na maandiko yanasema mwisho wao ni kwamba waliaibishwa, wakaondoka pale wakiwa nguo zao zimeraruliwa na yale mapepo, wameachwa uchi kabisa, wakakimbia wakiwa uchi. Aibu. Kwa sababu tu Mungu hakuwa upande wao. Kuna wakati ambao Samson mnadhiri wa Mungu, Mungu alikuwa upande wake.
Kabla hajatoa ile siri ya nguvu zake kwa adui zake, alikuwa na nguvu. Maandiko yanasema Delila alikuwa akimfunga, alafu anamtisha, anamwambia Wafilisti wanakuja, yaani maadui zako wanakuja. Maandiko yanasema alipotishwa tu hapo, hata kama alikuwa amelala, akishtuka tu hivi, baada tu ya kushtuka, yani kufanya tu mikono hivi, zile kamba zilikatika. Zilikatika, yani hawakumweza. Lakini tunaona Mungu hakuwa upande wake baada tu ya uasi, kwenda kinyume na neno la Mungu, kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, baada ya kutoa siri kwamba asili ya nguvu zangu ukininyoa tu, nikinyolewa tu, nitakuwa dhaifu, sitakuwa na nguvu tena. Na maandiko yanasema baada ya kunyolewa nguvu zikamwishia. Safari alipotishwa na Delila akaambiwa, Wafilisti wanakujia, akajua siku zote huwa nina nguvu. Mazoea ni kitu kibaya sana, na ni vibaya kuzoelea wokovu, kwanza kuona kama ni kitu tu cha kawaida, ni kama kitu tu cha mchezo. Ndilo kosa lililomgharimu Samsoni. Safari hii sasa amenyolewa kikweli. Maandiko yanasema Delila akamweka magotini, akambembeleza usingizi, kanyolewa. Shetani naye pia huwa anabembeleza, anakubembeleza ili akunyoe. Na ukishanyolewa sasa, kinachofuata ni kutobolewa macho. Maandiko yanasema Delila baada ya kujua, unajua unaposema kitu cha kweli, hata yule unayemwambia anajua kwamba hiki kitu umesema ni kweli. Wakati wote Samsoni alikuwa anamdanganya Delila, sijui wakinifunga nini vishuki saba nitakuwa dhaifu, sijui nini eh? Lakini alipomwambia tu kwamba nikisha katwa nywele zangu nitakuwa dhaifu, maandiko yanasema Delila kwa sababu aliahidiwa pesa nyingi, akaenda haraka akawaandaa Wafilisti, akasema amesema siri yake. Kwa hiyo nyinyi safari hii sio kama vile anavyodanganyaga anakata kamba zake na anawashinda. Safari hii amesema ninyi mje tu. Ndio akamlaza alipomnyoa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Alipomnyoa nguvu zake zikaisha. Wafilisti wakaja. Sasa safari hii nguvu hamna. Mamlaka iliyokuwa inatenda kazi, mamlaka iliyokuwa nyuma yake haipo tena, imemwacha. Maandiko yanasema wakamkamata kwa sababu alishawasumbua sana, amewatesa. Unaona jinsi alivyochoma ngano zao. Kwa hiyo walikuwa na kisasi, wakamtesa. Lakini jambo la kwanza wakasema tumtoboe kwanza macho yake, tusimue, ili tu aanze kuteseka akiwa kipofu. Na kama haitoshi, wakampeleka kwenye mashine ya kusaga ili aizungushe yeye, tumia nguvu zake kuzungusha. Ni jambo la kutisha. Biblia inasema kuanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu. Maandiko ndivyo yanavyosema, ni jambo la kutisha. Yaani maisha aliyokuwa nayo sasa yamebadilika.
Zile nguvu alizokuwa nazo hana tena, ule uwezo aliokuwa nao hana tena, macho aliyokuwa nayo hana tena, uhuru aliokuwa nao hana tena, heshima aliyokuwa nayo hana tena, anadhihakiwa. Ni hatari Mungu asipokuwa upande wako. Inatisha Mungu akikuacha. Ni maisha mabaya, ni maisha ya mateso. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu ambao Mungu anakuwa upande wao ni watu wenye sifa, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu alipopelekwa katika nchi ya Misri, maandiko yanasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Mungu akawa pamoja na Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kipekee. Haleluya. Kwa hiyo ili Mungu awe upande wako ni lazima ujitofautishe na watu wengine. Ili Mungu aweze kuwa upande wako ni lazima ujitofautishe na watu wengine. Sio watu wema, ujitofautishe na watu waovu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kutokana na maisha yako ambayo utakuwa umeyachagua, kama ilivyokuwa kwa Yusufu, yake yanakuwa ni ya kipekee na mambo yake yanakuwa sio ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo tumeona ya kwamba Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kushangaza. Ule uumbaji ndio unaotutofautisha na watu wengine. Na kwa sababu hiyo sasa, mtu anapokuwa ni wa kipekee, ana uhakika wa Mungu kuwa upande wake. Ana uhakika wa vile Mungu anavyoweza kutimiza ahadi zake katika maisha yake. Kwa sababu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Alichokiahidi atakitimiza. Lakini anakitimiza kwa nani? Kwa mtu ambaye yuko upande wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo tumeona Elisha alikuwa upande wa Mungu na Mungu akawa upande wake. Unapoamua kuwa upande wa Mungu, Mungu hawezi kukuaibisha.